Alipomwandikia barua mhariri mkuu wa jarida la San Diego, alisema watu wawili ambao hufai kuwaamini kamwe ni kiongozi wa dini ambaye anakueleza ni nani utampigia kura na mwanasiasa ambaye anakuambia namna ya kufanya maombi. Naam, ni kana kwamba wawili hao walikuwa wanazungumzia baadhi ya viongozi nchini Kenya ambao wamejitokeza na kukemea masuala ya BBI baada ya kuzamishwa na mahakama ya upeo, ilhali ni wao hao ambao walikuwa mstari wa mbele kupigia debe mchakato huo. Duncan Khaemba anatupa ripoti hiyo ya viongozi vigeugeu.
Maamuzi ya kutikisa ardhi ya hapo jana yaliyoweka msumari wa mwisho kwenye jeneza la mchakato wa BBI huenda hayakuwashangaza baadhi ya Wakenya kisheria pekee, bali kisiasa vile vile, hatua ambayo huenda imezidi kuwafungua macho zaidi Wakenya kutowaamini wanasiasa na misimamo yao wakati wowote ule. Punde tu mahakama ya upeo ilipoondoa pumzi ya mwisho na kusitisha rege ya BBI, vinara wawili wa muungano wa Kenya Kwanza, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, hawakusita kukashifu wakereketo wa BBI.
Tunatoa shukrani kwa Supreme Court ya Kenya kwa sababu wameweka kikomo kwa huu ujanja, huu utapeli wa BBI.
Sisi kama Kenya Kwanza tunataka kutoa kofia yetu kwa Supreme Court. Tunawaambia wale majaji wetu kongole, kwa sababu leo wameamua. Na Rais Uhuru, you must now know that every misadventure has consequences. And today you have seen the consequences of your misadventure. You are misadvised. You now have a rotten egg on your face. Mambo ya BBI.
Hata hivyo, historia inaonyesha kwamba wawili hao walikuwa miongoni mwa kina bwana wakubwa waliofika katika ukumbi wa KICC Novemba 25 mwaka 2020 kushuhudia uzinduzi wa kukusanya saini za kushinikiza marekebisho ya katiba kupitia kura ya maamuzi, na wao pia walitia saini zinazounga mkono. Siku mbili baadaye, Musalia Mudavadi alitoa taarifa kwa nini chama cha ANC kiliunga mkono BBI.
On our part, we have again undertaken a detailed study and analysis of the bill. We are satisfied that the bill has been revised, edited, and realigned, and has now incorporated new proposed amendments, some of which we indeed had proposed. Indeed, this bill has demonstrated a significant shift from the earlier proposals, and for this reason, we are encouraged by our insistence and that of many others, such as the Church, that consensus was given a chance.
Disemba mwaka 2019, Wetangula pia aliwarai viongozi kutoka eneo la Magharibi kuunga mkono rege.
Omba wenzangu, ndugu yangu Oparanya ameenda, Eugene ameenda na wengine, lazima tuungane ndio tupate matunda ya hii BBI. Juzi Wednesday tuliizindua Bomas of Kenya. Wale mna runinga na redio mlisikia mimi wenu nikiongea, na nilisema kuzaa si shida, kulea ndiyo kazi. Sasa BBI imezaliwa, tuliiunga mkono, tunaiunga mkono, tunataka kuona implementation process sasa.
Lakini baada ya msumari wa mwisho kugongwa kwenye jeneza la BBI, viongozi hao walijitenga na mchakato huo na sasa wanataka rais awajibikie hela zilizotumika.
We wish to remind the handshake duo and BBI promoters who misused their offices in diverting public funds to the BBI initiative that they are accountable to the public for their illegal decisions and actions.
Siku ya Jumanne, kiongozi wa Kenya Martha Karua aliulizwa ni kwa nini alionekana kulegeza msimamo wake wa awali kuhusiana na BBI, haswa baada ya yeye kujiunga na muungano wa Azimio.
Coalitions are not made because people see eye to eye 100%. But when you enter a coalition, you thrash out what are the sticky points and what are the points you already agree on, and you find how to proceed. There is more to Azimio than BBI.
Kama wasemavyo, mwishowe ni karata za siasa na siasa ni siasa, wakati wowote ule na popote pale. Duncan Khaemba, KTN News.
Wanasema siasa ni siasa. Tuendelee na taarifa zetu, mtazamaji. Wakazi wa eneo la Bissil, kaunti ya Kajiado, wanakodolewa macho na hatari ya nyaya za umeme.